Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Pastor tusomee.
Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu.
Ndio. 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 Mwana wa nani?
Mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu.
Wa Benjamini. Kumbuka mwana wa Benjamini. Amen.
Amen.
Mtu shujaa mwenye nguvu.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake nani?
Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Sauli. Ndio.
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
Yes.
Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke uende ukawatafute punda hao.
Amen. Kishi ana mtoto anaitwa Sauli. Punda wa Kishi wamefenyeje?
Potea.
Wamepotea. Amen. Listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
Punda wa Kishi wamepotea. Amemtuma Sauli kwenda kutafuta punda.
Punda,
Mwambie jirani yako, Sauli mtafuta punda.
Tafuta punda.
Sauli mtafuta,
punda,
Sauli mtafuta punda.
punda,
Amekwenda kutafuta nini?
punda.
Punda. Ukisoma chini kule alikutana na nabii. Bwana apewe sifa. Nenda Samueli wa kwanza sura ya 10 pale kwa haraka.
Samueli wa kwanza sura 10, Biblia inasema,
Ndio.
This Samuel.
ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Ndio. Ndio. Listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
Sauli mtafuta punda.
Punda. 14 Biblia inasema, basi babaye mdogo akamuuliza Sauli na mtumishi wake,
Ndio. Babaye mdogo akamuuliza Sauli mtafuta punda, akamuulizaje?
punda,
Akamuulizaje?
je, mlikwenda wapi?
Akamuuliza, je, mlikwenda wapi? Akamjibuje?
Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda, na tulipoona kwamba hawaonekane tulimwendea Samueli.
Ndio.
Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali uniambie huyo Samueli aliwaambiaje?
Ndio.
Lakini Sauli akamjibu babaye mdogo, alituambia wazi wazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana, lakini habari ya ufalme ambao Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo.
Ndio. Ndio.
Basi Samueli akawakusanya watu mbele za Bwana huko Mispa,
Mwambie mwenzako Sauli mtafuta punda.
akawaambia wana wa Israeli,
Akawakusanya Samueli wana wa nini? Wa Israeli wote.
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, naliwatoa Israeli kutoka Misri, nami naliwaokoa ninyi na mikono ya Wamisri na falme zote zilizowaonea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo umemkataa Mungu wenu, naye ndiye awaponyaye katika misiba yenu yote na shida zenu. Nanyi mmemwambia sivyo, lakini weka mfalme juu yetu. Basi sasa hudhurieni mbele za Bwana kwa kabila zenu na kwa elfu zenu.
Ndio.
Basi Samueli akawaleta kabila zote za Israeli karibu, na kabila ya Benyamini ikatwaliwa.
Akawakusanya makabila yote ya Israeli, akapiga kula, kabila la Benjamini likafanyaje? Kataliwa.
Kisha akaileta kabila ya Benyamini karibu kwa jamaa zao.
Ndio.
Jamaa ya Wamatri ikatwaliwa.
Jamaa ya Matri ikataliwa.
Akaileta jamaa ya Wamatri karibu, mtu baada ya mtu
Ndio. Akaita wale ukoo, mtu baada ya nini? Ya mtu.
ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa.
Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa.
Lakini walipomtafuta hakuonekana.
Listen, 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 listen.
Sikia, sikiliza, sikiliza, sikia, sikia.
Wanapiga kula, nani atakuwa mfalme? Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanampigia kula, anapatikana nani? Sauli.
Sauli.
Wakati wanapiga kura yeye akuwepo siku hiyo. Amen. Wakamtafuta hawakumpata.
Basi wakazidi kumuuliza Bwana, amebaki mtu asiyekuja huku bado?
Ndio. Ndio.
Naye Bwana akajibu, tazama amejificha penye mizigo.
Ndio.
Basi wakaenda mbio wakamleta kutoka huko. Naye aliposimama kati ya watu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
Alikuwa mrefu kuliko watu wote.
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 Oh my God. Yaani siku hiyo hiyo Sauli akarefuka akawazidi maladisha mayanda Masai.
Amen.
Akawazidi watu wote.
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 Tangu mabega yake kwenda juu.
Tangu mabega yake kwenda juu.
Samueli akawaambia watu wote, mnamwona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana, ya kuwa hakuna mtu mfano wake katika watu wote.
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo watu wote wakapiga kelele wakasema, mfalme na aishi.
Mfalme na aishi. Angalia level ya dimension.
Angalia kiwango hicho.
Jana alikuwa mtafuta punda. Oh, maladisha mayanda Masaya. Jana alikuwa mtafuta punda, kesho amekuwa mfalme.
Punda. Oh yes.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Amen.
Jana alikuwa mtafuta
Punda.
Punda.
punda, kesho ameingia new dimension, wasema mfalme na aishi.
Kiwango kipya.
Bwana apewe sifa.
Let the king live.
Are you listening?
Unasikia?
Jana alikuwa mtafuta punda, mpaka babake mdogo anauliza ulitoka toka wapi?
Yesterday he was searching the earth.
Anasema nilienda kutafuta nini? Punda. Amen.
Amen.
Jana amelala akiwa mtafuta punda, kesho yake amekuwa mfalme.
Punda. Became king.
Bwana apewe sifa. Mungu ameniambia mwaka uliopita ulilala ukiwa mtu wa kawaida, mwaka huu, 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 mwaka huu.
This year, this year. Previous year you were normal. This year, this year, this year.
Amelala akiwa mtafuta punda, anaamka kesho kama masiala fulani hivi,
He slept, he was the earth searcher. Tomorrow like jokes.
Amen.
kama masiala, kama masiala fulani hivi, kama masiala fulani hivi.
Like jokes. Like jokes. Like jokes.
Jamaa amekwenda kutafuta punda.
He was searching the earth.
Utalalo unauza nyanya jana, kesho tamkia uko Dubai.
You will sleep, you are selling tomatoes.
Amen.
Tomorrow you are going to wake up in Dubai.
Are you listening?
Unanisikia?
Yes.
Utalala ukiwa mpangaji, mwaka huu utaamka ukiwa mwenye nyumba yako.
You will sleep like a render. As a lender, tomorrow you will wake up as a landlord.
Amelala akiwa anatembea kwa mguu, mwaka kesho ana V8 BMW.
Amen.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Unanisikia?
Are you listening?
Amen.
Unanisikia?
Sauli amelala kama mtafuta punda.
Saul slept as the ass searcher.
Kesho yake anaamka anasema mfalme na aishi, mfalme na aishi, mfalme na aishi.
Tomorrow you wake up as the king. Let the king live. Let the king live.
Hii itakutokea wewe ulioko mahali hapo, itakutokea wewe.
This will happen to you.
Oh yes.
Itakutokea
This will happen to you.
Oh yes.
orapakaladisha.
Amen.
This is a new level
Hiki ni kiwango kipya
of anointing.
ya upako.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Mgeukie jirani yako. Alilala akiwa mtafuta
He slept at the ass searcher.
punda. Amen. Ameamuka anasema mfalme na aishi, mfalme na aishi, mfalme na aishi, mfalme na aishi.
You wake up as the king. Let the king live. Let the king live. Let the king live.
Utalala ukiwa secretary, utaamka ukiwa boss.
You will sleep as a secretary. You will wake up as a boss.
Korabashakaya. Bwana pewe sifa.
Praise the Lord.